Ujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Machi 9, 2024, siku ya Jumamosi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema Mwinyi asitisha uimara, Mwinyi asisitiza uimara mfuko wa utoaji wa haki. Huyo ni Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi asisitiza uimara mfumo wa utoaji wa haki. Lakini mfanyabiashara ajiua kwa kujipiga risasi kichwani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4, mfanyabiashara ajiua kwa kujipiga risasi kichwani. Na bado kuna habari inayosema chenji ya 2500 baa ya katisha uhai wa mtu. Kisa chenji ya 2500 baa ya katisha uhai wa mtu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na habari picha inasema Chadema yaibua hoja kikokotoo mafao. Chadema yaibua hoja ya kikokotoo mafao. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe. Mikakati ya weko kuinua wanawake, ikiwa ni jana, ikiwa ni siku ya kilele cha siku ya mwanamke duniani, mikakati ya weko kuinua wanawake. UDSM kuwapandisha chati, TANAPA yaona fursa. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 3 mpaka ukurasa wa 5. Lakini ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe, ACT Wazalendo yatishia kujitoa serikali ya umoja wa kitaifa. Au ni ACT Wazalendo watishia kujitoa serikali ya umoja wa kimataifa, umoja wa kitaifa Zanzibar. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Lakini tukiangazia kwenye michezo, gazeti la Nipashe linaandika Yanga kileleni ni baada ya kuichapa Namungo huku Aziz Ki akiendelea kutupia. Yanga kileleni ni baada ya kuichapa Namungo huku Aziz Ki akiendelea kutupia. Hiyo ni habari ukurasa za ndani za gazeti la Nipashe kwenye michezo. Lakini Simba Coastal kumaliza ubishi. Leo ni Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga kumaliza ubishi, ikiwa Simba ina rekodi hapo nyuma ya kupoteza mchezo mmoja kutandikwa goli 2 na Wajelajela. Lakini kimataifa, Haaland aeleza hisia kutoa mataji matatu. Huyo ni Erling Haaland wa Man City aeleza hisia kutoa mataji matatu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Lakini gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe asubuhi ya leo linaandika naanza na habari ya kimataifa inasema Rais Biden atoa hotuba yake kuhusu hali ya taifa. Huyo ni Rais Biden Marekani atoa hotuba yake kuhusu hali ya taifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 9. Lakini ukurasa wa pili kuna habari inayosema tuheshimu mwezi wa Ramadhani. Huyo ni Alhaj Hemedi anasema tuheshimu mwezi wa Ramadhani. Lakini ikiwa bado ni siku kadhaa tu zimebaki kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na Waislamu kuanza kufunga, Hemed Alhaj Hemedi asema tuheshimu mwezi wa Ramadhani. Lakini kuna habari kubwa inayosema Dr. Mwinyi, mifumo irahisishe upatikanaji wa haki. Huyo ni Rais Mwinyi asema mifumo irahisishe upatikanaji wa haki, ahimiza ushirikiano nchi za Jumuiya ya Madola. Huyo ni Rais Mwinyi ahimiza ushirikiano nchi za Jumuiya ya Madola. Lakini kuna habari inayosema bei ya petroli dizeli ya panda. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Bei ya petroli na dizeli ya panda. Lakini kwenye michezo, gazeti la Zanzibar Leo linaandika ngome Malindi zaaga FA Cup. Huko ni Zanzibar, ngome na Malindi FC zaaga FA Cup. Lakini Yanga yajikita kileleni NBC Premier League. Yanga yajikita kileleni NBC Premier League. Lakini KMKM bado ya uota ubingwa wa ligi kuu. KMKM bado ya uota ubingwa wa ligi kuu. Simba kujiuliza kwa Coastal Union leo. Ni mechi ya kukata shoka Simba dhidi ya Coastal Union leo. Lakini kocha Teddy awauma sikio wachezaji KZU. Kocha Teddy awauma sikio wachezaji KZU. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Zanzibar kurasa za michezo. Lakini kuachana na gazeti la Zanzibar Leo, tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo linaanza na habari ukurasa wa 4, Chadema kushiriki mitaa uchaguzi mkuu. Chadema kushiriki mitaa uchaguzi mkuu. Lakini TRA yamtaja mwanamke kinara wa ulipaji kodi. Au ni TRA yamtaja mwanamke kinara wa ulipaji kodi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kitita cha NHIF kimesheheni huduma bobezi. Kitita cha NHIF kimesheheni huduma bobezi. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini Samia msiogope. Hiyo ni habari picha ikimuonesha Rais wa Tanzania Rais Samia Suluhu na ikiwa ina habari inayosema Samia anasema msiogope, awataka wanawake kujitokeza katika uchaguzi, akili magumu kumjengea ujasiri na utumishi. Akili magumu kumjengea ujasiri wa kiutumishi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa pili. Lakini kuna habari inayosema Kassim Majaliwa ataja maeneo ya kustawisha wanawake. Huyo ni Kassim Majaliwa akiwa waziri mkuu ataja maeneo ya kustawisha wanawake. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi ahimiza haki kidijiti madola. Dr. Mwinyi ahimiza haki kidijiti madola. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Huku ACT Wazalendo yataka mkutano na Mwinyi na Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini tukiangazia kurasa za michezo, gazeti la Habari Leo linaanza na habari inayosema Yanga imedhamiria. Imedhamiria nini? Basi pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Simba mtihani mwingine leo dhidi ya Coastal ya Tanga. Lakini kwenye burudani, Billnass mtoto amenifanya ni waheshimu wanawake. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia katika gazeti la Tanza na lenye linaandika Dr. Nchimbi awataja wanawake kama nyenzo ya kuleta maendeleo. Huyo ni Dr. Nchimbi awataja wanawake kama nyenzo ya kuleta maendeleo. Lakini siku ya wanawake hiyo nasema hatupoi na Rais Samia. Hao ni wanawake wanasema hatupoi na Rais Samia. Majaliwa ateta na balozi wa Qatar nchini Tanzania. Hiyo habari kurasa wa 3. Lakini hatma ya GNU Zanzibar mikononi mwa Samia na Mwinyi. ACT yatanguliza mguu mmoja kujitoa. Lakini RC Chalamila wanawake wana nafasi kubwa kwa taifa. Huyo ni mkuu wa mkoa asema wanawake wana nafasi kubwa kwa taifa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Tanzania linaandika Yanga haikamatiki, yarejea kileleni baada ya kuichapa Namungo goli 3-1. Lakini sakata la Prince Dube laingia sura mpya. Huyu ni mchezaji wa Azam akiwa na sakata la kutaka kuondoka laingia sura mpya. Lakini Coastal waapa kuwapiga Simba katika mshono. Hao ni Coastal Union waapa kuipiga Simba katika mshono. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanza. Lakini gazeti la Darasa Huru nasema wasia wa Mzee Mwinyi kwa Rais Samia huu hapa. Bandari ya Dar es Salaam mambo shwari. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Darasa Huru. Lakini gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge na lenyewe kuna habari kubwa zilizopewa kipaumbele asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema ACT Wazalendo watishia kujitoa katika serikali ya umoja wa kitaifa. Hiyo ni ACT Wazalendo. Lakini hatutomwangusha Rais Samia 2025. Hao ni wanawake wamkubali kwa mageuzi makubwa ya kimaendeleo nchini, lakini wasema mema ndio mlinzi mleta maendeleo kwa familia. Wasema mama ndio mlinzi mleta maendeleo kwa familia. Waitaja miaka mitatu ya Rais Samia madarakani haina kifani. Lakini Waziri Mkuu Majaliwa ateta na mabalozi wa Katari nchini, Mheshimiwa Rashidi Muraihi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Nchimbi atoa wito kuwezeshwa kwa wanawake ili kuleta maendeleo nchini. Huyo ni Nchimbi atoa usia kuwezeshwa kwa wanawake ili kuleta maendeleo nchini. Lakini tukiangazia kwenye michezo, gazeti lako la Wamachinga linaandika Coastal Simba hatoki Mkwakwani. Hao ni Coastal akijinasibu na kusema Simba hawatoki Mkwakwani Tanga. Lakini Yanga ichakaza Namungo goli 3-1. Yanga yapata pigo kwa Aucho. Ni nini kinachoendelea kwa Khalid Aucho? Basi pata nakala yako kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini Mgunda atajwa kuchukua mikoba Singida Fountain Gate. Huyo ni Mgunda atajwa kuchukua mikoba Singida Fountain Gate. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa asubuhi ya leo linaandika Mariamu Mwinyi aitaka jamii kuepuka magonjwa yasiyoambukiza. Lakini Bashungwa kumaliza kero ya barabara Lindi. Majaliwa afanya mazungumzo kupokea salamu za pole kutoka kwa balozi wa Qatar. Lakini ACT wajipanga kujiondoa katika serikali ya umoja wa kimataifa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaandika Yannick Bangala Litombo afiwa na baba yake mzazi. Hiyo ni tanzia kwa wapenzi wa soka ndani ya Azam. Yannick Bangala afiwa na baba yake mzazi. Yanga yaibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Namungo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari.
Lakini tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, linaanza na habari ukurasa wa 3. Rais Samia ahudhuria hafla ya The Citizen Rising Woman. Rais Samia ahudhuria hafla ya The Citizen Rising Woman, hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini hakuna kulala. Ni nini hakuna kulala? Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa imeipongeza timu ya wataalamu kutoka Wizara ya Ujenzi TANROADS kwa kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha wanarejesha mawasiliano ya barabara ya Liwale na Ngurukuru ambayo imeanza kupitika. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini wanawake Mwanza waadhimisha kwa kuongoza meli ya New Butiama. Wanawake Mwanza waadhimisha kwa kuongoza meli ya New Butiama. Waziri mkuu akutana na balozi wa Katari nchini. Lakini kamishna Kiiza ashuhudia mwamko wa wananchi kuhama kwa hiari Ngorongoro. Mbunge Tale awashika mkono wafanyabiashara barabarani Mikese. Mbunge Tale awashika mkono wafanyabiashara barabarani Mikese. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za michezo kwenye gazeti la Tanzania Yetu inaanza na habari inayosema Yanga warudi kileleni, yaichapa Namungo FC 3-1. Simba ya tamba, maandalizi ya kuwakabili Coastal leo yamekamilika. Lakini kimataifa, Arteta afunguka kuhusu Arsenal ya sasa. Huyo ni Arteta afunguka kuhusu Arsenal ya sasa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kurasa za michezo. Na gazeti ya Tanzania Yetu ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.